Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naomba kuuliza swali ambalo limejikita kwenye usalama. Siku za karibuni hapa nchini kumekuwa na changamoto ya wimbi la ujambazi ambalo lilikuwa likiendelea hasa mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza na Arusha, kitu ambacho kimekuwa kikihatarisha usalama wa wafanyabiashara wetu, lakini mali pamoja na usalama wa wananchi wetu. Je, ipi ni kauli na ni maelekezo ya serikali dhidi ya hayo vitendo viovu ambavyo vinaendelea kwenye taifa letu? Asante.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Sanga kwa swali hili zuri na muhimu kwa usalama wa nchi yetu, kwamba serikali inao wajibu wa kulinda raia wake kwa usalama wao, mali zao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaendesha shughuli zao za kila siku kwa amani na utulivu. Na kazi hii inafanywa vizuri na vyombo vyetu vya dola, lakini pia kazi hii mara kadhaa tumeomba Watanzania kushiriki kwenye ulinzi wa nchi yetu pale kila Mtanzania anapopaswa kulinda, kujilinda yeye mwenyewe, jamii inayomzunguka na hatimaye jamii kubwa kwa ukubwa wake, ili kujiridhisha kuwa usalama wa nchi unakuwa imara. Jeshi letu la polisi linafanya kazi mzuri sana, na siku mbili tatu hizi nimesikia kazi mzuri walioifanya jijini Dar es Salaam, na Watanzania wote wamesikia na wameona kazi ambayo wameifanya kudhibiti hawa majambazi. Nataka nikuhakikishie kwamba serikali inaendelea na kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unaendelea, na Watanzania wote wanajua. Hata Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia moja ya hotuba zake kitaifa ameweza kuwaonya wale wote wanaofikiria kwamba huu ni wakati wa kufanya maovu nchini, na amewataka wale ambao walikuwa wanafikiria kufanya hivyo waache mara moja. Na anapoagiza haya, maana yake anaagiza vyombo vya ulinzi wa usalama kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote ambao wanasababisha madhara ya usalama kwa Watanzania.